La sensa ya watu na makazi linaendelea. Kila mwananchi yupo tayari kuhesabiwa. Makarani wapo kila mahali kuhakikisha wanakaya wote wanahesabiwa.
Wewe umeshamaliza. Ile pati ni ya msimamizi wa kule, anatakiwa yeye amtengenezee kazi.
Unaenda EA gani? EA 16 nimeambiwa.
Wasimamizi na makarani wapo pamoja kuhakikisha zoezi linafanikiwa ili kukidhi mahitaji yaliyokusudiwa.
Kwa sasa ninachokifanya ni kuhakikisha natembelea sehemu zote katika eneo langu na kuhakikisha kwamba makarani wasimamizi wanasimamia kazi vizuri kwa makarani na kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo la watu ambao wamezidiwa na kazi, kwa sababu kuna makarani tayari wameshamaliza kuhoji kaya zao. Kwa hiyo siwezi kumwacha akae tu idle. Kwa hiyo ninachokifanya nachukua na kwenda kupeleka kwenye usaidizi kwa karani ambaye amezidiwa na kazi. Hicho ndio kitu ambacho nakifanya kwa sasa.
Yani tunahesabiwa leo leo, makarani wameenea kila eneo.
Namba yako ni ngapi?
Lengo kujua idadi ya watu na makazi, huduma ziboreshwe kwa watoto na wazazi. Hatutawezaje kugawana mkate bila kujua tuko wangapi? Serikali itawezaje kuleta maendeleo bila kujua tunaishi wapi?
Rais Mama Samia anazindua mkakati.
Habari.
Hebu na tuangalie zoezi linavyoendelea katika maeneo mbalimbali. Wanakaya kwa utulivu kabisa wanawasubiri makarani wao na kuwapokea kwa shauku kubwa na hamu ya kutaka kufanikisha zoezi hili adhimu. Zoezi la kuhesabu linaendelea. Endelea kushiriki na kutoa taarifa zilizo sahihi.
Sasa Frenki, sisi ngoja tukupishe ili uweze kuwa huru kuweza kumhoji mkuu wa kaya maswali vizuri.
Sasa haina shida.
Kazi njema.
Haya, asante.
Basi kina mama wote nyumbani, jiandae kuhesabiwa. Vijana wenzangu maskani, jiandae kuhesabiwa. Na wanafunzi mashuleni, jiandae kuhesabiwa. Boda boda vijiweni.
Maana mimi tuliambiwa sensa tarehe 23. Kwa hiyo tulijua ni siku ile ile tarehe 23 ndo siku ya sensa, kwamba ndo siku ile ile makarani watapita. Ushaelewa, lakini baada sasa tukasema mbona hawafiki? Mbona hawaji kuhesabiwa? Tukiwasiliana na wenzetu mimi nishahesabiwa. Kwa hiyo nikasema labda watapita, watapita. Kwa hiyo leo wamefika, nimeshukuru wamechukua na sisi details zetu. Wasiwe na wasiwasi. Watafika, muda bado. Kwa sababu zimetolewa siku ngapi? 9. Ya, kwa hiyo watafika. Kwa sababu ni kazi yao, japokuwa wanachukua kidogo kidogo taratibu taratibu, lakini watafika nyumbani, watakuhoji na maswali sio magumu, hayatishi, tusitishane. Kuna vitu vingi na nilipoambiwa kwamba kuna maswali nilikuwa naogopa. Kwa sababu kila mtu anaongea kwake, unaulizwa hichi, unaulizwa hichi, lakini maswali yapo simple na unajibu kile ambacho unacho, ambacho una unasema hapana. Kwa hiyo maswali yapo vizuri na makarani alionioji pia yuko vizuri.
Awe sensa kwa maendeleo, tujiandae kuhesabiwa. Mwambie na ndugu yako tujiandae kuhesabiwa.
Basi kina mama wote nyumbani, jiandae kuhesabiwa. Vijana wenzangu maskani, jiandae kuhesabiwa. Na wanafunzi mashuleni, jiandae kuhesabiwa. Boda boda vijiweni, jiandae kuhesabiwa. Yani mapolisi vituoni, jiandae kuhesabiwa.
Kwa kweli kwangu mimi nimelipokea vizuri kwa sababu siku ya tarehe 22 kuamkia 23 alifika hapa karani mmoja wa sensa, nikamkaribisha vizuri lakini kwa sababu amefika mapema ikabidi nichukue, akaniachia fomu, nikachukua fomu, nikajaza fomu, akanambia baada ya muda nitapitia, lakini kwa sababu na yeye alishikwa na majukumu, na majukumu ya sensa ni mengi kusema la kweli, sikuweza kutaka kumlaumu wala kumtafuta kwa sababu alisema nitarejea kuichukua fomu. Kwa bahati mbaya siku hiyo akalishikwa na shughuli za sensa hizi hakuipitia, siku ya pili hakupita, lakini leo bwana amepita na tumemaliza mpaka dakika hii. Zoezi kusema la kweli ni zuri, nimeliona zuri kwa sababu kuna mwitikio wa watu, sio kama zamani watu walikuwa wanajaribu labda ikishafika Kipindi cha sensa hivi watu wengine wanaficha watu wao, wanaficha, utamkuta mtu familia yake labda ina kilema, anafichwa ndani, bwana, hatoki ili kuorodheshwa ili kujulikana, bwana. Lakini kwa mwaka huu kwa kweli kila mtu kajitoa, kajitoa kabisa, kajitoa kweli, kila mtu kajitoa kabisa kufanyiwa hesabu. Tunashukuru sana, limeenda vizuri sana. Mimi bwana, kusema la kweli, naiambia Tanzania nzima, kwanza naiambia Tanzania nzima, sensa ni muhimu. Bila kuhesabiwa bado unatakiwa uhesabiwe kama Mtanzania. Tufunguke kwa kuhesabiwa. Ukishahesabiwa kwanza unakuwa umekaa baridi, unajua serikali yangu hesabu yangu mimi inayo, huna wasiwasi.
Zoezi la kuhesabu linaendelea.
Na sio watu wote, na hata familia yangu vile vile naizungumzia vile vile.
Endelea kushiriki na kutoa taarifa zilizo sahihi.
Anayejijua mimi kama niko pamoja naye, basi haraka tu ajitokeze kwenye sensa, ahesabiwe. Tusijifiche. Tusijifiche. Kuhesabiwa ni vizuri, tusijifiche.
Sensa kwa maendeleo, niko tayari kuhesabiwa.